Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nina ujumbe mfupi. Ujumbe huu utufikie sisi wote ambao ni wanafunzi tunaojifundisha au tunaosoma, hususan tunaosoma maqamati pamoja na ahkami tajwid. Ni wajibu pale tunapokuwa tunasoma Qur'ani lazima tuisome kwa sheria, kwa hukumu zake. Tunao mashekhe zetu ambao wanaifundisha hii tajwidi, hii elimu ya tajwidi. Kwa hiyo ni vizuri tukawafata na wakaweza kutufundisha insha Allah. Sasa naomba tusome Qur'ani. Unajua, ukishasomeshwa elimu ya nahau, ukasomeshwa sarfa, ukasomeshwa na balagha, ukasomeshwa na mantiki, baada ya kuijua hii, baada ya kuzijua hizi elimu, nadhani unaweza ukafika level fulani ukawa unaweza kujisomea baadhi ya vitabu, ukawa unasoma tafsiri na nini. Lakini elimu ya tajwidi haipo hivyo. Elimu ya tajwidi inataka sisi tusomeshwe, tutamkishwe herufi. Kila herufi ina sehemu yake ya kutokea. Tukidownload vitabu tutavipata vitabu vingi sana vya tajwidi, lakini namna ya kuzitamka herufi hatutaweza kwa sababu hatujatamkishwa. Tunatakiwa tutamkishwe na walimu watuelekeze, jamani, hii inatoka sehemu fulani, herufi hii inatoka sehemu fulani, herufi zote 28 tuzijue, na baada ya kuzijua basi Qur'ani tutaisoma vizuri sana. Huo ndio ujumbe wangu wa leo insha Allah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.